Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV na karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena na kubwa zaidi tunazungumzia mara baada ya hapo jana kikosi cha Simba Sports Club kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Sense Function, na hapa nipo na shabiki wa klabu ya Simba Mzee wa Saruti. Mzee wa Saruti, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Ndio.
Karibuni sana BM TV na Stein TV. Mnafanya kazi kubwa, kazi nzuri kwa ajili ya kuhabarisha watu Tanzania. Na karibuni sana. Leo mmenitembelea kupata mawili matatu yaliyotokea hapa jana, kwa sababu sisi ni wanasoka tunasema we all speak about football.
Ndio. Yeah.
Tutazungumza kuhusiana na mpira au michezo kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana.
Mzee wa Saruti, jana kikosi cha Simba kimefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Bila shaka ulikuwa uko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama shabiki wa Simba ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kiufundi zaidi, napendaga sana niongee kiufundi zaidi, sio kile wanasema watoto wa mjini sasa hivi wanasema kichale chale, sijui hii timu ya dunia nini. Mimi napendaga mpira kwanza niuzungumzie kiufundi, afu mambo mengine yanafuatia.
Ndio.
Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mgumu na nilitarajia sana utakuwa mchezo mgumu kwa sababu mpinzani ambao tulikuwa tunacheza naye ni mpinzani ambaye alikuwa hana point.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo asilimia timu kubwa inapokutana na timu ambazo kidogo inaonekana kama haina point, huwa kuna upinzani mkubwa sana. Kama ni mfuatiliaji wewe au watazamaji wako, kama ni wafuatiliaji wa mipira ya Ulaya, kuna timu moja ilikuwa inaitwa Queen Park Rangers, QPR, yes, ilikuwa ikikutana na Man City, mechi inakuwa ngumu, japo QPR anaelekea kushuka, Man City ndio anakuwa title contender. Yeah, kwa hiyo timu ambazo zenye uzito mkubwa waga zinakaziwa sana na hizi timu ambazo inaitwa maiti kamng'ang'ania sanda. Ndio maana hata nimekutolea mfano wa huko ligi za majuu, kuna mechi moja ilichezwa 2013 kama sijakosea. Ilikuwa mechi ya mwisho Barclays Premier League. Manchester United alikuwa anacheza na Sunderland, alafu Manchester City akawa anacheza na hao QPR, Queen Park Rangers, wa kuamua nani awe bingwa. Huku Manchester United kamaliza kwa kushinda goli moja Wayne Rooney, alafu huku ikawa inasubiriwa dakika, Queen Park Rangers ameshamng'ang'ania Man City. Man City akarudisha na akaongeza. Kwa hiyo ukiwa unaona yani japo timu ilifungwa, lakini ni timu ambazo hizi timu za nani zinamng'ang'ania sana timu ambayo inakuwa title contender. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mchezo kiujumla Simba alitawala kila idara, alidominate kila sehemu kwa takwimu ambazo zinazokuonyesha. Simba alipossess as a possession, yani ball possession asilimia 76 kwa 24. Yes, kwa 24. Kwa hiyo kwa possession itakuonyesha tu kwamba Simba alistahili ku dominate ule mchezo na kushinda kwa possession. Ukiacha possession, tunasema passing accurate, yani pasi ambazo zilizofika. Simba alipiga pasi 489. Ya, hizo ni pasi asilia kabisa. So zile pasi milioni ngapi nini? Pasi 489, lakini mpinzani alipiga pasi 182. Kwa hiyo hiyo itakuonyesha hata kwenye pasi bado alikuwa ipo chini. Kutengeneza nafasi, Simba alitengeneza nafasi, tunasema dangerous attack, alitengeneza nafasi 5, lakini mpinzani alitengeneza nafasi 2, lakini katika hizo nafasi 2 dangerous ilikuwa ni kama hakuna. Ambaye nafasi 2, moja alifunga, ya pili ni kama Pimpin Kamara akawa amefanya nini? Alipigwa shuti akawa amesave. Alafu nakuja shot on target, mashuti yaliyolenga golini.
Ndio.
Mashuti tu Simba alipiga mashuti 12, yaliyolenga golini yalikuwa mashuti 8. Mpinzani alipiga mashuti 5, yaliyolenga golini yalikuwa ni 2.
Kwa hiyo ukiutazama mchezo wote utakuonyesha tu kwamba Simba alikuwa juu zaidi ya CS Sfaxien. Alikuwa juu kwa kila kitu. Alicheza vizuri. Yes, lakini sasa haigarantii, haimaanishi kwamba ukicheza vizuri ndio itakugarantii upate matokeo ya 100%. Hapana. Lakini kuna vitu ambavyo Simba haikuperform kabisa. Kwa sababu gani Simba haikuperform? Cha kwanza, kwa jinsi ambavyo alivyotengeneza nafasi au jinsi alivyomiliki mpira 76%. Sio kutengeneza nafasi tano alafu ambayo ameconvert mbili.
Mzee wa Saluti, hapo hapo namna ambayo umezungumza. Kwa kipindi cha kwanza Simba pengine mlikuwa mna nafasi kubwa sana ya kuondoka na magoli mengi kwa kipindi cha kwanza tu pekee. Nafasi ya Ateba, ukitazama Jean Charles Ahoua vile vile alikosa nafasi. Ukikitazama kikosi cha Simba kwa kipindi cha kwanza pekee, namna ambavyo umekizungumza kikosi chako na nafasi ambazo umetengeneza, shida ilikuwa ni nini katika finishing ya kuzimalizia hizi nafasi?
Yes, shida ilikuwa ni ambacho Simba nahisi kama bado hatujaona matunda ya tunasema accurate pass, penetration pass. Yes. Yani zile penetration pass ya kumpa forward, hii ni pasi ice cream, hii ni pasi sukari ili forward afunge. Hiyo ilikuwa ni ngumu. Ndio maana unaona kwamba hata kuna baadhi ya Debora Fernandes Mavambo alikuwa anacheza kama attacking but holding na attacking, walikuwa yeye na Fabrice Luamba Ngoma, huoni penetration pass hata moja. Kwa hiyo hichi kitu bado kinakupa kwamba maswali magumu. Nani yani tunasema nani holding midfielder na nani attacking midfielder, hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini mwalimu, philosophy ya mwalimu huwa anakuwa ana plan A na plan B. Plan A wanasema if you fail plan A, plan B must be applicable. Kama ukifeli plan A, plan B basi tumia, unapasa uitumie. Ndio maana mwalimu kipindi cha kwanza alivyoona plani zote zimegoma, akafanya plan B, ambayo katika hiyo plan B ilikuwa ina Roman 1 na Roman 2, yani Roman 1 na Roman 2. Akafanya plan B Roman 1, akamtoa Ateba, akamuingiza Steven Desse Mukwala. Kiufundi inakuwaje? Kiufundi Christian Ateba Mbida, mfumo wake wa kucheza ulimshuhudia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kama wanaendana hivi, yani mpira unakuja to hold, tugombane, yani michezo yake ilikuwa ni yani ana hold mpira huu toi, unaona. Lakini Steven Desse Mukwala ni forward ambaye anafanya nini? Anakimbia, yani ana rotate kwenye flanks hizi za winga kulia na kushoto. Kwa hiyo sasa ikawa ni ngumu. Ateba mwanzoni alikuwa anakaa nao wale mabeki, lakini sasa kipindi cha pili ikawa ni ngumu, akawa hakai nao wale, si tayari mtu wa kuhold wale mabeki wasipande, ameshaondoka. Steven Desse Mukwala alipoingia, ina maana wale mabeki wakawa wanafanya nini? Wakawa wanapanda. Ndio maana kuna wakati fulani kipindi cha pili ulikuwa unaona hawa CS Sfaxien walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wana na wenyewe wana rotate, wanapiga pasi, wanakuja, unaona. Kwa hiyo hiyo ilikuwa plan B Roman 1 nayo ikafeli. Kwa hiyo sasa kilichofaulu ni nini? Ni plan B Roman 2, kwamba baada ya kuona Debora Fernandes Mavambo, unaona mpira unashikwa, lakini back passes zinakuwa nyingi. Wakati wa kwenda mbele team tunafanya transition to attack, tusogee mbele, timu haisogei, pasi zinapigwa pasi za nyuma. Kwa hiyo akaona hapa sasa inabidi mwalimu akaona hapa sasa inabidi nifanye watu wanaofanya nini? Wanaofanya passing. Ambao wanaofanya passing, akatoka Debora Fernandes Mavambo akaingia Yusuf Kagoma, ambaye Yusuf Kagoma alikuwa anakupa advantage kila mpira ukija anakamata mali, anaangalia kulia na kushoto, tunakwenda. Kwa hiyo timu ikawa inafanya transition to attack. Akamtoa Jean Charles Ahoua, akaingia nadhani kuna mchezaji aliingia alipotoka Ahoua.
Akamtoa Mohamed Hussein, akaingia Valentin Nouma. Yes. Akamtoa Jean Charles Ahoua, yes. Naye
Alitoka pia Shefondo Malone.
akamtoa Shefondo Malone akaingia Karabusha Moa. Kocha alivyowatoa watu hao, timu ikawa ina transition to attack. Ndio maana Mohamed Hussein jana alikuwa anticipation yake ilikuwa ni nzuri sana. Alikuwa na mkaba fundi mmoja anacheza mguu wa kushoto, winga mmoja hatari, lakini kupiga majalo, kupiga mtungi, kumwaga maji ilikuwa ni ngumu, unaona. Kwa hiyo sasa yule Valentin Nouma alivyoingia ikasababisha yeye akawa anapiga mitungi kama mitatu hivi, yani unaona kabisa ikawa kama dangerous attack. The same kwa Mavambo, alikuwa anacheza chini. Kagoma alivyoingia akawa anaenda anafanya nini, anaitransform team kama ulivyoona. Ndio maana hata cross ya goal la pili limetoka Awesu Awesu kampa Kagoma, Kagoma.